Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu hakupata nafasi ya kushirikishwa. Lakini kwa nini nakuambia mshirikishe Mungu? Yohana 15:15 anasema tena hapa. Yohana 15:15 anazungumza hapa. Yohana 15:15 anazungumza hapa tena. Yohana 15 mstari wa 5, samahani. Yohana 15 mstari wa 5. Yohana 15 mstari wa 5. Yohana 15 mstari wa 5 anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Natafuta hichi kipengele kinachofuata. Anasema maana pasipo mimi, sema maana pasipo mimi. Rudia tena kwa sauti, sema maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Nataka ushike hicho kipengele vizuri. Anasema hivi, maana kwa nini nakwambia usifanye maamuzi bila kumshirikisha Mungu? Ni kwa sababu anasema maana pasipo mimi Mungu, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo usifike mahali ukafikiri pamoja na kwamba Mungu ameweka uhuru wa kufanya maamuzi, ya kwamba unaweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwenye maisha yako. Mungu anasema hivi, maana pasipo mimi, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote kwenye maisha yenu. Kwa hiyo maana yake usifanye maamuzi yoyote bila kumshirikisha Mungu aliye hai kwa habari ya hayo maamuzi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usifanye maamuzi yoyote. Ruhusu Mungu kwenye maisha yako akushauri. Mruhusu Mungu akushauri kwenye maamuzi. Ruhusu Mungu akushauri kwenye hayo maamuzi.